Juma. Ilikuwa siku nyingi sijaonana. Kuna hali ya hewa imebadilika hii. Kutakuwa kuna kikao hii. Kwa niende.
Shoga yangu, mimi sasa hivi hata kunisalimia.
Shoga yangu nao umeanza. Ni mambo tu yameingiliana.
Yaani toka nihamie kule juu, sikuoni, shida nini shoga yangu?
Kweli natamani kuja kutembelea, ila sasa shemeji yako naye ananiambia twende shamba, ndio tatizo.
Wewe utakuja eh?
Takuja tu usijali.
Ete. Nitakusubiri.
Hodi hapa.
Karibu mume wangu.
Kiwango.
Ah, mume wangu huyo.
Eh, Shem karibu.
Nimerudi bwana.
Ah, pole.
Ile njaa inaniua.
Pole mume wangu.
Shukrani mke wangu. Naomba basi kanipikie chakula mke wangu.
Ah.
Si unajua?
Mm.
Mwenye mpango wa kupiga chakula mke wangu.
Unakula nini leo?
Hata kunipikia pilau mke wangu, kwani mimi na shida?
Haya.
Fanya chapu chapu basi.
Ah, piga piga hapo sasa na shemeji yako.
Majuma vipi?
Safi.
Juma sasa hivi umenona?
Shem, mbona acha kunienjoy jamani.
Wallahi tena Majuma umenona kiasi.
Ah, unanienjoy.
Sasa Majuma. Majuma mtu acha Majuma. Unaje ukawa na mimi Majuma?
We, huyu shoga yangu kindaki ndaki huyu.
Eh?
Hivi aje ajue anatembea na shemeji yangu, atanifikiriaje?
Shughuli yako kila siku. Majuma sikia nikwambie. Achana na hayo mambo Majuma. Sikia Majuma, mimi kwanza mimi nina nyumba ya kupangisha. Eh? Nimewapangisha.
Hizo nyumba za kupangisha mimi hazinihusu. Shida iwe rafiki yangu na wewe shemeji yangu.
Majuma.
Inakuwaje hapo yani?
Juma gani nikwambie kweli. Mimi na nyumba tofauti na hii hapa na hiyo wakina nani wanakaa hapo. Mtu che. Achana na wakina mtu che wanakaa hapo. Mimi nina nyumba nyingine. Juma nitakupa hiyo ukae. Achana na hao watu.
Sawa Shem, ila tufanye siri.
Siri yangu ifanye iwe siri, siri iwe watu wawili, oh, siri yangu asijue tarishi wangu.
Huwezi kusikia Mama Juma. Mimi nakwambia wallahi huwezi kusikia Mama Juma.
Nikisikie?
Nakwambia.
Nikisikie?
Mama Juma ngoja mimi niangalie kama yuko kusikiliza maneno au la. Si ndio?
Sawa.
Mimi nisubiri hapo hapo. Na mke wangu naye namjua vizuri.
Kuwa makini.
Ah, bwana Brighton. Nilikwambia nini kuhusu hapa kwangu?
Vipi tena baba mwenye nyumba?
Umeshasahau masharti niliyokugaia bwana?
Sharti gani?
Nilisema marufuku kuja na mwanamke huku ndani.
Sasa huyu si wa kwangu huyu.
Wao kivipi?
Huyu wa kwangu.
Mtoe nje.
Ah, baba mwenye nyumba.
Nakwambia mtoe nje.
Ah, usifanye hivyo bana.
Nilikwambia nini kuhusu wanamke?
Mimi najua unachokitaka. Kwa mpole, kwa mpole. Kwa mpole.
Unanipa mimi buku?
Ah, baba mwenye nyumba tena.
Kwa hiyo unaona mimi nazi, unaona mimi nazi.
Ah, usiwe hivyo bana.
Unanipa mimi buku? Hii inatosha nini sasa hii? Mke wangu ananunua hata tambi bwana.
Ah, acha kuingiza tamaa mwenye nyumba bana.
Nakwambia hivi, shika hela yako rudi nje.
Ah, basi sikia.
Shika. At least hapa nitakufikiria bwana. Sio kwa ndani.
Eh.
Hii nakufikiria bwana, sio niambia nini?
Ah, baba mwenye nyumba tena.
Ah, nakufikiria hii.
Basi shika na hii, basi shika na hii.
Sasa nakwambia hivi. Sawa, hapo umenipa hela lakini ngoja kwanza nitie mfuko huko. Sasa nakupa masaa haya. Umtoe huyu.
Ah, baba mwenye nyumba.
Ingieni humo.
Masaa mawili ingekuwa ni wewe vipi?
Eh. Eh bwana, mtoke humo ndani mmepa masaa mawili.
Ah, mwenye nyumba shapewa lazima uondoke.
Brighton. Eh. Vipi? Niko kumwangalia kama binti ameondoka.
Mwenye nyumba vipi?
Kumwangalia kama ameondoka, kumbe ameondoka kweli.
Sasa nyumba zake kikao ndani kufanyaje?
Sasa kama ameshaondoka nakuja kumwangalia tu kama ameondoka.
Ah, unajua michezo gani unakuja kama hivyo? Wewe umekujaje bwana?
Sasa simekupa masaa mawili bwana. Hebu mimi
Wewe mzee vipi? Mbona mzee una hila wewe? Ulipata mpaka ndani vipi sasa hivi nimepumzika?
nilikupa masaa mawili. Ndio nimekuja kumwangalia kama ameondoka.
Umemuona? Umemuona?
Sasa kaondoka mimi naondoka zangu.
Sio mzee wewe.
Hey.
Mbona kama una maono? Una matatizo.
Matatizo gani? Matatizo gani mtu anakuja kuangalia kama ameondoka?
Sasa mambo gani kupatana ndani hivi? Mambo gani kupatana ndani hivi?
Bwana mimi naondoka.
Kwa nini ulikujaje?
Usinipangie hapa ni kwangu, naondoka napotaka.
Ulikujaje?
Bwana nikwambia kitu, mimi naondoka. Ah, kitu gani?
Ondoka kama ulipokuja.
Hii nyumba ni kwako.
Ondoka kama ulipokuja.
Anafungua mlango.
Ondoka.
Ondoka kama ulivyokuja. Ondoka kama ulivyokuja.
Unajua kumbuka na kuna rekodi wewe.
Ondoka kama ulivyokuja.
Kumbuka na kuna rekodi wewe.
Haijalishi.
Kumbuka na kuna rekodi wewe.
Ondoka kama ulivyokuja. Sio unakuja kunichatisha usiku na nakuogopa.
Naomba niondoke.
Ondoka kama ulivyokuja.
Nataka niondoke. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, naomba niondoke. Sasa toki vipi kati nimekuja?
Ondoka kama ulivyokuja.
Kijana. Kijana. Naomba basi nataka kodi yangu, nigie kodi yangu.
Kwa hiyo unakuja kudai ndani kwa mazingira haya.
Nipe kodi yangu.
Akodi sikupi, ondoka kama ulivyokuja.
Nipe kodi yangu. Nimekwambia nipe kodi yangu. Sasa nikwambia kitu kijana, nitakufanya kitu kibaya wewe. Unajua nimefikaje hapa?
Uondoke kama ulivyofika.
Nimeamua kuondoka hivi. Hii nyumba ni ya kwangu bwana, naomba niondoke. Hii nyumba ni ya kwangu bwana.
Unakaa kule hapa nipangisha wewe mzee wewe.
Nyumba ni ya kwangu kijana, unajua?
Alafu nitakuzingua, usinichukulie white ukaona kama vile mimi laini, nitakuzingua.
Kwa hapo unataka kusemeje? Ah, nimekuja, wewe unataka kusemeje?
Ondoka kama ulivyokuja.
Nataka niondoke na nyumba si ya kwangu mimi, si mlango nimetengeneza mimi, nataka niondoke hivyo hivyo.
Nataka ondoka kama ulivyokuja.
Hata nimekuja hivyo.
Umekuja kule, umekuja kule.
Kijana kwa makini.
Ondoka kama ulivyokuja. Nitakufanya kitu kibaya sana. Sema mzee una hila sana.
Nakwambia hivi, naomba niondoke. Nitakufanya kitu kibaya wewe.
Hiyo michezo yako kuja kuja nitakufanya kitu kibaya.
Hebu pisha bwana wewe.
Nitakupakia mafuta wewe.
Sogea kijana, kwa makini wewe. Nyumba yako wewe una nyumba wewe.
Shamba tu.
Wewe una nyumba wewe.
Ondoka bwana.
Kodi ya mlipi mnang'ang'ania ng'ang'ania.
Hebu ondoka huko bwana. Shamba tu.
Venye nilikusaka roho kadhabu, kukupoteza baby ya ghalabu, si kwa vitabu si miti ya babu, kweli mapenzi yana maajabu. Siri yangu ifanye iwe siri, siri yo, iwe watu wawili, siri yo, siri yangu asijue tarishi wangu.
Mke wangu, unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Ndo nini?
Anacheza naye.
Ase ukuta ndani, ukute ndani.
Bright. Bright. Oa Bright. Oa, wewe bisho. Vipi mwanangu? Ndio nini vile umefanya pale? Hujui ama? Hujui, hebu njoo hapa. Unazingua ni katikati majembe ama? Sikia mwanangu, sikia. Sikia mke wangu, sawa? Nisikie kwa makini. Sikia. Oa mwanangu. Oa. Utakuwa ugwadu. Tembea.
Wale Masawe.
Eh, ase kaka vipi ase?
Shwari kwema?
Safi kwema ase ndugu yangu.
Ah, si kwema.
Ase unaendeleaje?
Si salama.
Habari za siku ase.
Ah, nzuri.
Ah, naona umewaka leo.
Ah, leo chachi.
Eh? Ah, umetoka kanisani?
Eh.
Ah, ndo na kitai umeulamba mwanangu.
Eh, ah.
Aise ndugu yangu. Vipi lakini ukiangalia?
Ah, shwari.
Ase wehe, unakumbuka kile chumba nilichokupa kwa yule mzee Makoti?
Mwanangu umenipa chumba ndio, lakini cha kwanza kipo chooni.
Ah, acha basi ndugu yangu.
Alafu cha pili kwenye nyumba anasumbua sana.
Eh. Anasumbuaje tena yule mzee?
Na kama unavyojua mimi kazi zangu.
Eh? Habari kwema sasa.
Kama unavyojua mimi kazi zangu, ni mtu ambaye kwanza sikai nyumbani.
Kazi gani tena ase? Eh. Ehe.
Ni mtu kutoka narudi usiku.
Ehe. Eh.
Anaweka kikao. Anaweza kuniambia eti oh, hamnyi.
Eh eh.
Sijui amfanye usafi nje.
Eh eh.
Sijui msaidie wanawake.
Eh eh.
Sasa ya nini mambo yote kwenye nyumba yake?
Mzee Makoti amefikia kwenye hizo level.
Yaani mpaka zishavuka sasa amefikia.
I see.
Amevuka.
Sasa fanya kitu kimoja. Mimi sababu wewe rafiki yangu sana Mtuche. Mimi nitakutafutia chumba sehemu nyingine.
Wapi huko?
Hata kwa nitaangalia tu chumba sehemu nzuri, mimi si dalali. Nitakuongezea chumba sehemu nyingine nzuri.
Sema nilipopenda pale hivi, sasa pabaya.
Eh. Ah, ni pazuri.
Yaani pazuri ni kwamba unaweza ukakaa na kodi.
Eh, eh. Sasa mbona unajitafuta sana?
Kanisani leo tumeimba sana mapambio. Si sauti.
Ah, jasho lakini jasho una.
Nalo iko ndani ya mwili.
Liko wapi?
Sasa ngoja nivue koti nikuelezee kwa sababu kuna joto.
Ehe.
Unajua raha ile nyumba.
Ehe.
Cha kwanza nadaiwa kodi miezi
Eh. Ah, eh eh eh. Eh, eh, eh. Mtuche hiki nini?
hii changamoto ya nguo.
Eh.
Hii nguo iliungua, nilipiga pasi ikaungua.
Ah. Sawa. Na kazi unaenda hivi?
Hivi hivi. Hawakuniona, unajua? Raha ile nyumba sasa tumalizie.
La ile nyumba.
Nadaiwa kodi miezi 6. Alafu mwenye nyumba nsumbui
Akuzubira kwa mambo ya kodi.
kabisa.
Yule mzee ana shida, mzee Makoti ana shida mambo ya makodi.
Shida yake kamdomo.
Ah, anakaa mdomo.
Ana mdomo.
Ah,
Alafu ile nyumba umalaya.
Umalaya ni mwingi.
Umalaya.
Ah!
Acha naomba mbea. Shida umalaya ile nyumba.
Kanisani mtu. Kanisa la TAG.
Na sasa TG.
Ah, TAG. Sasa mimi naona ise.
Sasa.
Sasa wewe fanya hivi, mimi nawahi kule shambani. Jioni nitakuja pale nyumbani basi.
Hamna noma ila
Lakini jitahidi upite kwa fundi ushone hiyo nguo na ndugu yangu. Ah!
hisi show ni labda mniue. Hata mniue.
Na tutakuua.
Mniue.
Aise, mtuchee baadaye.
Hamna noma ndugu yangu.
Sawa, kashone nguo.
Ana umeniingiza mkenge. Umeniingiza mkenge sema nini? Fresh. Shaga.
Mume wangu. Vipi kwema?
Kwa mke wangu.
Mbona kama una
Mke wangu acha tu. Ah, hebu tia kwanza, weka maji kwanza hapo mke wangu.
Hebu kunywa hata kidogo basi. Hebu niambie, mbona mawazo hivyo? Sio kawaida yako.
Ah, mke wangu nina matatizo nataka nikwambie. Hili swala ni zito.
Nini tena?
Mke wangu bwana, kuna mtu bwana, kuna mpakishaji anataka kuhamia hapa. Kile mpakishaji nikula pesa yake. Na ni mbavu kweli kweli. Na ni mkorofi, sielewi hata nakuja kufanya nini mke wangu.
Sasa mume wangu, kama unajua ni mkorofi, kwa nini ukale hela yake?
Mke wangu tamaa ya pesa ndio maana unaona sisi tunakula mke wangu, unaona unakuleta vinyama hivi ndio.
Shemeji.
Niambie.
Ah, kweli nimeamini.
Nini umeenjoy?
Ah, niamini kweli unanipenda.
Usijali, mimi ni wako sawa.
Hey, shemeji uliomba muda gani?